Niumiza vibaya sana mwanangu. Huyo muache ndio kabisa. Kwa nini hakuniambia kama mtoto wake anaumwa? Sisi simu zetu katufungia, wanawasiliana na huyo mwenye nyumba. Na hiyo jioni alimuita mwenye mtoto wa marehemu.
Karibu Mwananchi Digital kwenye ripoti zetu kutoka Dodoma. Leo Julai 22 amekutwa mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Alice Yeledi Ndondo mwenye umri wa miaka 35 akiwa amefariki dunia nje ya nyumba yake alfajiri ya kuamkia leo katika mtaa wa Chinyika, kata ya Mkonze, wakati chanzo cha kifo chake kikiwa hakijajulikana.
Mimi nilikuwa nimelala ile saa 11 asubuhi, nikasikia nje watu wanaongea ongea, ambaye ni mtoto wangu mwenye nyumba ile pale ya slope, mtoto wa dada yangu. Akaa kumbe ameshaamka asubuhi ili aende akachukue vitu vya gengeni. Kufungua mlango akamkuta mama mdogo wake ambao huyo mimi nimemwachia huyo marehemu. Kalala nje, akaanza kumuita mama mdogo, mama mdogo, mbona umelala peke yako nje? Hata hamjibu. Akabidi mimi naamkaga asubuhi naendaga kuuza zabibu kuanzia saa 9. Sasa alijua mimi nimeotoka, kumbe leo mimi nilikuwa siendi. Akabidi aje huku kuita kwa mama. Mama, njoni muangalie mama mdogo kalala hapa nje. Namuita haitiki. Na kakangu naye alikuwa ndani, wamekaa huko wote wamelala. Akasema kalalaje? Akasema kalala tu hana hata nguo. Ila yupo hapa nje kalala karibu na mlango wangu. Njoni muone mimi nimeita hata haitiki. Ndio nikabidi na mimi niamke wakati wameanza kuongea nikaamka. Kuamka kweli tukaenda mpaka pale kwake alipokuwa kalala. Tunamuita haitiki. Tukamuita kaka yetu mwingine yuko kule. Amelalaga nyumba ile pale jirani. Akaja kuja akamshika, akawa anamuita dada dada. Hata haitiki, dada haitiki. Ndio tukaanza kupiga luwangi. Watu wakaja kuja ndo wakaanza kumwangalia wakasema huyu keshakufa.
Ni huzuni, simanzi na majonzi kwa familia ya marehemu Alice Ndondo aliacha watoto wanne. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu akiwemo mama mzazi na rafiki wa Alice, wanaeleza mkasa wa tukio hilo hadi umauti unamkuta mpendwa wao.
Mimi naitwa Karen Yaledi Mjina, nakaa hapa hapa. Huyo aliyefariki ni mtoto wangu. Mtoto wangu amemaliza kama wiki 3 na nusu. Hii hapa ilivyokuwa inaenda ingekuwa ya ngapi? Ya 4. Alipokuwa nilikuwa sifahamu. Hasa leo asubuhi, kwanza nani huyu mtoto alikuwa anapewa hela na majirani, rafiki yake wa huyu marehemu, ndio anatumiwa hela huko kwa, anamuita mtoto anaenda kuchukua. Huyo mtoto anaitwa Lauma, wa mtoto wa marehemu. Tulikuwa ameniachia mimi katika wiki hizo 3 na nusu, lakini nilikuwa situmii mimi hela na simu ninayo. Alikuwa akatuficha kabisa, kwa sababu nilikuwa namkataza asitembee kokote kule. Kwa nini aache nyumba aende sehemu zozote? Basi wakati nilivyokuwa nasema hivyo, kaona ni vizuri, sio vizuri aende kuna nini na simu zetu za hapa majirani, akakata kabisa. Yaani msiba umeniumiza vibaya sana mwanangu. Huyo muache ndio kabisa. Kwa nini hakuniambia kama mtoto wake anaumwa? Sisi simu zetu katufungia, wanawasiliana na huyo mwenye nyumba. Na hiyo jioni alimuita mwenye mtoto wa marehemu pale, alimuita akasema njoo muongee, lakini hawakuongea na nani, hawakuongea na yule mama yake, waliongea na yule wa kiume.
Majina yangu naitwa Macheni Anita Matonya Ndele. Alesi ni rafiki yangu. Kama hiyo siku hiyo mimi nilikuwa saluni, akapita siku hiyo akawa anaelekea upande wa huko kama ana haraka. Nikasema wewe, alikuwa yeye hanioni. Unaenda wapi? Akasema kuna sehemu naenda. Kwani wewe una simu? Maana mimi nikuja hapa tarehe 1 mwezi wa 7. Nikasema eh.
Nipe hebu wewe namba yako nitakucheki. Alionekana kama kuna sehemu anaenda. Kwa hiyo alivyoenda hivyo, baadaye hajanicheki. Siku ya pili ndo akaja kunipigia, uko wapi? Niko nyumbani. Akasema nataka nikutumie hela hapo mpe mwanangu, akirudi shule ili asiteseke, labda aanze kuhangaika atanunua chipsi. Nikasema sawa, akanitumia 5,000. Alivyonitumia ndo mwanae akaja nikampa. Kuna baada ya siku tena nikakaa, kuna siku akanipigia, mbona wewe shoga yangu urudi vipi? Akasema mimi mwenzetu hapa niko wapi? Sokoni, niko sokoni eh. Sasa una mishe gani mbona hurudi unakaa? Akasema nipo tu mimi, mbona nauza nyanya, baadaye nafanyaje nakuja. Ndio hivyo tukaishia hapo. Baada ya siku ngapi kitoto kinakuja, mama kakutumia hela. Akasema hamna, mama kakutumia hela. Nikaa napiga simu haipatikani. Piga simu haipatikani. Mpaka jana kaja, mama wangu mmeongea naye? Nikasema hamna, simu yake haipatikani. Ndio hivyo.
Ili hapa kama ni tukio la pili, kwa sababu yani jana tu kama jana tulipata tukio lingine tena la ajabu la kikatili. Kuna mdada mmoja amemuua, sijui amemuua wapi, maskini ya Mungu. Wamemuua wakachukua turubai lile la godoro la mle ndani lile, wakamuweka mle, wakachukua maboksi wakamfunga na mipira hii ya kuendeshea bodaboda hii ya kufungia mizigo kwenye bodaboda. Wakachukua tena mfuko ule wa roba lile la kuhifadhia mahindi lile debe 7 lile, wakachomeka mle. Walivyochomeka mle tena wakafunga. Yaani wamefunga kama vile mtu katoka kununua mitumba Dar es Salaam. Wakaja wakatupa kuna kichaka fulani ng'ambo ya mto kidogo. Sasa jana saa 10 mzee mmoja kweli alitoka kuchunga ng'ombe zake porini huko. Kachunga ng'ombe zake kapitisha pale kwenye nani korongoni pale, wale ng'ombe wanywe maji. Kupandisha kidogo kaenda kukutana na ule mzigo. Ule mzigo alivyoangalia yule mzee akajua, hapa na mimi leo nimefanikiwa. Humu kuna mali fulani tu humu, lazima na mimi leo tu nimepata. Akamuita mwenzake, bwana njoo tusaidiane, huku kuna mzigo huu hapa, hebu tufungue tuangalie ndani kuna nini. Akafungua kidogo. Walivyofungua, kumbe kule wakati wanafungua ndio wanafungua kwenye miguu. Waliofungua kidogo wakakuta nyayo za binti, wakakutana na nyayo za binti. Sasa wote pale wakakanganyikiwa, wakaanza kupiga makelele. Ndio tukaenda pale tukaita jeshi la polisi. Jeshi la polisi likaja, lilivyokuja likautoa ule mwili, wakachana sasa yale maturubai yote. Kweli yule mtu alifanya kazi kubwa sana, alifanya kazi kubwa ya kufunga ule mwili, na sijui huyu mtu ni wa wapi. Polisi pale wakasema, jamani, wote pigeni foleni, wanaume kwa wanawake, njoni tusaidiane kuutambua huu mwili. Tukapiga foleni pale tukaangalia, lakini hakuna hata mwananchi hata mmoja wa mtaa wa Chinyika ambaye alimtambua ile marehemu. Kwa hiyo matukio haya, yani mimi kama mimi kiongozi wa hapa mtaani na ni mzaliwa wa hapa hapa, nasikitika sana. Mtaa wetu wanaupaka matope, wanaonekana watu wanauawa sehemu zingine, hapa kuna kuwa na dampo la kuja kutupa marehemu. Kwa kweli mimi nasikitika sana. Hata hivi mimi naona tu jeshi la polisi liongeze juhudi. Wananchi hapa mtaani tunaanza kuishi bila amani. Hata kama milala ndani unaona kama vile watu watakufuata wakuchukue wakunyonge wakakutupe. Haya ni matukio mawili ambayo yamefuatana ya ajabu kabisa. Hata sasa hivi mtaa hauna amani.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Samuel Magesa, ni mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Yaani kweli majira ya siku ya jana ya tarehe 21 majira ya saa 11 kasoro tulipokea mwili wa mama ambaye kwa haraka haraka jina likuweza kutambulika, lakini mwili wake ulikuwa na majeruhi na wakati tunaupokea haukuwa na dalili zote za uhai. Kwa mara nyingine tayari alikuwa ameshafariki. Pengine yale majeraha tulipoyaona yaonekana kwamba pengine alipata ni majeraha ambayo yalikuwa yamesababisha kifo chake. Pamoja na hivyo pia siku ya leo mida ya saa 3:40 asubuhi Leo siku ya tarehe 22 pia tukapokea mwili wa binti, tuseme ni binti ni ambaye ana miaka 36, mkazi wa Mkonze, ambayo kwa taarifa za awali kutoka kwa ndugu wanasema kwamba yule binti waliamka tu alfajiri wakakuta mwili uko nje pale. Kwa hiyo haukuwa na mwili wake tulivyochunguza kwa hali haukuwa na eneo lolote la kusema kwamba labda alikuwa amepata. Kwa hiyo hatukuweza kufahamu kwa haraka haraka kwamba kuna changamoto gani imetokea. Kwa hiyo tunachofikiria sasa hivi ni kwamba uchunguzi utaendelea kufanyika kwa ajili ya kufahamu kwamba sababu kubwa ya kifo chake ilikuwa ni nini.
Naitwa Mtemi Mazengo wa pili, chifu mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kama chifu mkuu wa mkoa wa Dodoma, sikuona itakuwa ni vema ni kunyamaza. Uhalifu umeongezeka, watoto wadogo wanachinjwa. Uhalifu umeongezeka katika nchi yetu, hasa kwa mkoa huu wa Dodoma. Niseme kwamba mkoa wa Dodoma ni watu wanaopenda wageni, ni wakarimu. Kwa uzoefu wangu, jinsi ninavyowajua jamii ya Wagogo ni wakarimu. Haya ambayo yametokea sio na Dodoma, ila tunaambukizwa na ugeni unaokuja. Huo ndio wenye tabia hiyo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wana Dodoma, tuwe makini na wageni wanaokuja katika himaya zetu. Kila balozi ahakikishe, kila mtaa lazima uwe macho, wageni wangapi wameingia, wamekuja kufanya nini, ili kusudi kuweza kupunguza haya matatizo ambayo kwa kweli yanamuumiza kichwa rais wetu mpendwa Chifu Hangaya.
Wakati mashuhuda wakielezea tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Hizi ni ripoti za Mwananchi Digital kutoka Dodoma. Mimi ni Hamis Makinasi.